Bodi ya Korosho Tanzania kwa mara nyingine tena imeshiriki kwenye haya maonyesho ya bidhaa za viwanda vya ndani hapa katika uwanja wa Sabasaba, na maonyesho haya nafikiri ni mara ya saba yanaandaliwa na mamlaka ya TanTrade, lakini na sisi kama bodi tumekuwa tukishiriki kila mwaka, na kila tunaposhiriki huwa kuna siku maalumu ambayo huwa inawekwa kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya bidhaa za korosho hapa nchini. Na kwa leo tena tarehe 7 kama bodi tumeshiriki katika tukio hiyo la kuhamasisha matumizi ya bidhaa za korosho hapa nchini, tukiwa tuna lengo kwamba sisi wenyewe tukianza kutumia bidhaa za korosho tunatengeneza soko kwa ajili ya wakulima wetu wa ndani. Kama mnavyotambua, korosho nyingi tunasafirisha zikiwa ghafi na tukiwa hatujafanya sana usindikaji. Kwa hiyo kuwepo kwa kusafirisha korosho nyingi zikiwa ghafi zinatunyima fursa kama Watanzania kuweza kutumia bidhaa ambazo tungezipata kupitia usindikaji. Kwa hiyo mojawapo ya sisi kushiriki hapa ni kuonyesha fursa ambazo zinapatikana katika zao la korosho. Na fursa zilizopo sio kwamba tu ni kwenye kubangua korosho ghafi, lakini pia kuna usindikaji katika mabibo. Na katika korosho pia saizi kumekuwa na mwamko wa watu kuanza kusindika kwenye siagi ya korosho. Nafikiri waandishi mkiwa mmepita kwenye mabanda mbalimbali ya wajasiriamali wanaohusika na zao la korosho, mmeona jinsi gani wamehamasika kuanza kusindika siagi ya korosho. Na faida kwanza za siagi ya korosho au korosho kwa ujumla ni kwamba korosho haina rehemu. Na kwa hiyo unapokula korosho unajua una uhakika kabisa wa kutopata magonjwa ya moyo. Lakini pia tunahamasisha matumizi ya bidhaa za korosho hasa kwa kina mama wajawazito, lakini pia na kina baba. Wote mnatambua kwamba korosho ina kiasi kingi sana cha protini ambayo ni zaidi ya mara mbili unayopata kwenye nyama na samaki. Kwa unapokuwa unakula korosho unajua kwamba unakula jamii ya karanga ambayo ina faida kiafya zaidi kuliko madhara ambayo yanapatikana. Kwa lengo letu ni kuhamasisha uwekezaji katika zao la korosho, lakini pia na kuhamasisha matumizi ya zao la korosho hapa nchini ili kuweka soko la hapa la bidhaa za ndani ya korosho. Kama zao la korosho lina bidhaa nyingi. Ukitoka kwenye ile korosho ghafi ambayo inabanguliwa kwa ajili ya kula, kuna mabibo. Mabibo yale yanaweza kutengeneza mvinyo, yanaweza kutengeneza sharubati ambayo ni juisi. Lakini sasa hivi taasisi yetu ya utafiti ya TARI Naliendele ilikuwa inajikita kwenda kufanya utafiti jinsi ya kupata ethanol ambayo inatokana na mabibo. Kwa hizo zote ni bidhaa ambazo unaweza ukazipata kwenye mabibo. Ukienda kwenye korosho baada ya kuibangua, unaweza ndipo ukaenda ukatengeneza pia siagi. Lakini kwenye korosho pia lile ganda lake unaweza kusindika ukapata mafuta ya ganda la korosho. Na mafuta ya ganda la korosho bado hayajaanza sana kutumika hapa nchini, lakini uwekezaji pia ulikuwa mdogo. Na kwa miaka hii mfululizo tumeona kuna mwamko wa kuanza kuwekeza kwenye mafuta ya ganda la korosho, ambapo tuna kiwanda kimeanzishwa hapo mkoa wa Pwani, Mkuranga, kuna viwanda viwili ambavyo vinatarajia kujengwa kwa ajili ya kukamua mafuta ya ganda ya korosho. Kwa hiyo tayari tunatengeneza soko kwa viwanda vyetu vya ndani ambavyo vinabangua viweze kupata soko la pili la kuuza yale maganda ya korosho, ambapo wale wengine watatumia kama bidhaa ghafi kwa ajili ya kukamua. Kwa unaona kwamba unaweza kupata mafuta ya ganda la korosho, lakini unaweza kupata kwenye korosho unapata bidhaa nyingine kama nilivyozitaja. Unaenda kwenye bibo pia unapata bidhaa nyingine kama nilivyozitaja. Kwa hiyo korosho kama korosho inatoa bidhaa nyingi sana, zaidi ya bidhaa 20 zinatoka kwenye zao la korosho. Pamoja na kuhamasisha ulaji, na ndio maana leo pia tumegawa korosho bure, ili mtu akionja ajue kwamba kumbe ina utamu kiasi hiki, kesho aende kununua kwa wajasiriamali. Kuna wajasiriamali mbalimbali, maduka ambayo yanauza korosho hapa nchini. Na faida nyingi za kula korosho ni kwamba wingi wa protini uliopo kwenye korosho kama nilivyosema, ambao ni zaidi ya mara mbili na nyama na samaki, zinamsaidia yule mlaji ambaye anakula kwenda kupata nguvu. Na nguvu hizo unaona kabisa kwamba zinasaidia hasa wamama wajawazito, tunawashauri sana kutumia korosho, lakini pia watoto wa baba, lakini pia kwa wale watu ambao wako kwenye diet. Unapokula korosho siku nzima unajihisi kabisa kwamba nimeshiba. Kwa hiyo inakufanya usiende kula chakula kingine. Kwa hiyo kama uko kwenye diet inakusaidia wewe kuweza kupangilia mlo wako. Kwa hiyo inakusaidia kupangilia mlo wako, na moja kwa moja kile ulicholenga katika kupunguza mwili wako kinaweza kuwa kimefikiwa. Lakini pia katika korosho, baada ya kusema hizo, lakini unasema kwamba zina madini ambayo hayapatikani pia kwenye vyakula vingine, ambayo tumesema kuna magnesium unaweza ukaipata mle ndani, lakini kuna madini mbalimbali ya joto Yanayowasaidia hasa mama wajawazito na virutubisho mbalimbali ambavyo vinapatikana pia katika hiyo korosho. Na ukiona saizi ni kwamba serikali malengo yake ni kwamba twende kwenye kusindika, tuachane na hizi uuzaji wa korosho zikiwa ghafi. Na ndio maana umekuwa tunakuwa tuna hamasa nyingi sana za ujenzi wa viwanda ndani ya nchi, lakini pia kama mnavyofahamu kwamba hivi karibuni tumefungua masoko mengine hasa ya korosho ambazo zimesindikwa. Nafikiri mlisikia Mheshimiwa Waziri akiwa anaongelea usafirishaji wa korosho kwenda nchini Marekani, ambazo ni korosho zilizo tayari kwa kuliwa, tofauti na zile zingine ambazo tunazipeleka nje tena ziende zikaongezwe ladha. Kwa tunaposafirisha zile ambazo ziko tayari kwa kuliwa, tayari zinaonyesha kwamba zinatoka Tanzania, yani mnembo yake inaonyesha kabisa ni made in Tanzania. Kwa hiyo tunaongeza hii brandi kuitangaza na kuwa na masoko ya uhakika kule nje. Lakini pia nilivyokuwa naongelea kuhusu faida za korosho, tumetaja kuhusu protini. Kiasi cha protini kilichoko nyingi, tunahamasisha wababa wale. Tumekuwa tuna changamoto nyingi sana siku hizi za kina baba, nguvu za kiume na nini. Kwa hiyo nawahamasisha sana waweze kutumia korosho. Ukila korosho ukichanganya na vionjo vingine, kwa mfano ukala na maziwa, ukanywa pamoja na maziwa ya mtindi au maziwa freshi, unajiongezea zile nguvu ambazo tumekuwa tunasema, na mama atasema nyumbani nini kina.